Hakuna kitu watawaambia. Watakuja hapa na mambo matatu. Watakuja kusema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mambo ya soko kama hii.
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, William Samoei Ruto Jumapili ya leo ameamua kuelekea kule Mlima Kenya, Kiambu County, kule Gatundu North. Ndio amefanya ibada yake ya siku ya leo, na baada ya kumaliza shughuli zake za ibada akaamua kuingia ground ili aendelee na kazi zake za kuzindua miradi, kuendelea kufungua masoko na kuendelea kupanga ni mambo gani ambayo atawafanyia watu wa Kiambu ama watu wa Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027. William Ruto sasa hivi ameanza kurudi ground ili kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. William Samoei Ruto anajua aliwasaliti watu wa Mlima Kenya kwa vile ambavyo alimuondoa aliyekuwa naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tangu kipindi kile, watazamaji wangu, uhusiano wa watu wa Mlima Kenya na William Samoei Ruto haujakuwa mzuri. Hata William Samoei Ruto mwenyewe anajua mambo Mlima Kenya sasa hivi yameharibika, mambo yamebadilika. Yule William Samoei Ruto ambaye alikuwa anapokelewa vizuri pale Mlima Kenya na maelfu ya watu wa Mlima Kenya, sasa hivi mambo yamekuwa tofauti, na hayo mapokezi William Samoei Ruto hajakuwa akiyapokea. Watu wa Mlima Kenya wamekuja kujitenga na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, wamekuja kukataa William Samoei Ruto. Na 2027, watazamaji wangu, hawa watu wa Mlima Kenya wamefanya maamuzi yao ya kwamba hawatompatia William Samoei Ruto kura kama vile ambavyo walimsupport pale mwaka wa 2022, kwa sababu tayari ameshawaonyesha ya kwamba yeye hakuwa na haja na wao, alikuwa na haja na kura na alizipata, na kwa hivyo baada ya kuzipata akaona pia hana haja na viongozi kama Rigathi Gachagua. Kwa kweli watazamaji wangu, hata kama kulikuwa na tofauti kati yake na Rigathi Gachagua, kungekuwa na njia zingine ambazo wangesuluhisha hizo mizozo zao badala ya kukubali naibu wake wa rais afanyiwe impeachment, aondolewe kwa serikali kwa njia ambazo ni za aibu. Hata katika serikali ambayo ilitangulia hapo awali, watazamaji wangu, serikali ya Jubilee ambayo ilitawala kwa miaka 10, katika ule muhula wao wa mwisho kuliingia tofauti kati ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na naibu wake wa rais ambaye kwa kipindi kile alikuwa ni William Samoei Ruto, lakini haikufikia kiwango ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akaamua kumfanyia impeachment naibu wake wa rais William Samoei Ruto. Lakini unaona chini ya miaka 2 ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, tayari naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amefanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali ambayo walitafuta pamoja na William Samoei Ruto. Kama kuna kiongozi ambaye anajutia sasa hivi ni Rigathi Gachagua. Kama kuna kiongozi ambaye ako na uchungu ni Rigathi Gachagua, kwa sababu hata baada ya kujitolea namna hiyo kukosana na viongozi wa Mlima Kenya kwa sababu ya huyu William Samoei Ruto, kutusi viongozi wa Mlima Kenya, hata akamtusi aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hiyo yote kwa sababu ya William Samoei Ruto. Sasa amekuja kujiona ya kwamba alibebwa vibaya, hakustahili kufanya hivyo kwa sababu yule ambaye alikuwa anamtetea ameona sasa hana umuhimu wake tena, na sasa hivi unaona Rigathi Gachagua alifanyiwa impeachment mwaka uliopita na kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na nafasi yake ikachukuliwa na naibu wa rais wa sasa hivi ambaye ni Kithure Kindiki. Sasa watazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto pale ground kule Kiambu County, kule Gatundu North, changamoto ni zile zile, anaendelea kuwa heckled, anaendelea kuzomewa, anaambiwa one term, anaambiwa Kasongo must go. Hilo ni jambo ambalo sasa hivi hata yeye mwenyewe anajua, hata ni jambo ambalo yeye mwenyewe ameweza kulizungumzia siku ya leo, akisema ya kwamba viongozi wa upinzani wakifika kule Kiambu County, jambo la kwanza ni Kasongo must go, jambo la pili William Ruto must go, atakuwa one term. So unaona hata William mwenyewe Ruto anajua kwamba pale ground mambo yameanza kuwa magumu, na watu wa Mlima Kenya, asilimia kubwa ya watu wa Mlima Kenya hawako tayari kusimama na yeye katika uchaguzi mkubwa ujao wa mwaka wa 2027. Kuanzia mahali ambapo amefanya ibada zake za siku ya leo kule Kiambu, William Samoei Ruto alianza kuona dalili ya kwamba mambo yamebadilika. Wale viongozi ambao walikuwa wameandamana na wao walianza kukua heckled, hata wengine hawakumaliza zile hotuba zao kwa sababu ya yale makelele ambayo yalikuwa yanatoka kwa ule umati ambao ulikuwa umehudhuria kanisa ambalo lilikuwa limehudhuriwa na William Samoei Ruto siku ya leo kule Gatundu North. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo, ambapo viongozi wake wamekuwa heckled, wakaimbiwa one term na wengine hata hawajamalizia zile hotuba zao walikuwa wamezianzisha siku ya leo. Kabla ya kuwekea ujumbe mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Haya, tutulie kidogo kwanza, tutulie kidogo, tusalimiwe na Deputy Governor.
Asante. Tutulie tafadhali.
Haya, asanti, tutulie kidogo, tusalimiwe na Deputy Governor. Asante.
Asanteni kwa kutulia. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, waheshimiwa wote and all the protocols observed. Your Excellency, mimi ni naibu gavana wa Kiambu County, lakini pia mimi ni mzaliwa wa hapa Gatundu North. Kwetu nyumbani ni hapa tu karibu, na kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani. Asante, ningetaka kukushukuru sana Mtukufu Rais kwa kugundua ya kwamba eneo hili la Gatundu North ni eneo muhimu katika nchi yetu ya Kenya. Wakazi wa Gatundu North ni wafanyikazi wa bidii, ni wafugaji kuku na hata ng'ombe, na wanachangia pakubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu ya Kenya. Watu wa hapa wanasema wako na jambo moja tu.
Haya,
They only have one agenda, na ni agenda ya development.
asante,
Asanti sana kwa sababu wewe ni transformational leader.
asante, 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 asante Deputy Governor, shukrani.
Thank you.
Thank you.
Haya, rais wetu, tuketi tafadhali. Haya, asante, tunashukuru, tunashukuru, tukae kwanza. Asante rais wetu siku ya leo.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Kiambu County. Hili ni eneo ambalo watazamaji wangu lilikuwa mstari wa mbele kwa kumchagua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, lakini ukiangalia sasa hivi mambo yamebadilika. Watu wa Mlima Kenya kwa kweli wamekuja kuchukia UDA, hawataki kujihusisha na serikali ya Kenya Kwanza, na ndio unaona hata William Samoei Ruto mwenyewe hajakuwa na mazoea ya kuelekea kule Mlima Kenya kwa sababu anajua aliwasaliti, aliwafanyia mambo ya aibu kwa kukubali naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua atolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo watazamaji wangu, William Samoei Ruto, yale mambo ambayo amekumbana nayo siku ya leo yanastahili kumpatia picha kamili ya mambo ambayo yatamkumba pale mwaka wa 2027. Je, hawa watu wa Mlima Kenya wako tayari kumsupport William Samoei Ruto mwaka wa 2027 ama wao wako tayari kusimamisha kiongozi mwingine kutoka kwenye upande wa upinzani na wampatie kura? Unajua William Samoei Ruto sasa hivi anajaribu kutafuta mbinu ambayo atapata zile kura za watu wa Mlima Kenya kama vile ambavyo alizipata pale mwaka wa 2022, lakini hilo ni jambo ambalo halitawezekana. Watu wa Mlima Kenya walimsaidia karibia 50% ya zile kura ambazo alishinda nazo pale mwaka wa 2022, lakini sasa hivi hata asilimia 15 sidhani kama kwamba ataipata kutoka kwa watu wa Mlima Kenya, kwa sababu watu wa Mlima Kenya kuna mambo fulani ambayo amekuja kujifunza na huu utawala wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo ukiona wanaumia sasa hivi, wanateseka, wanasema hali ya maisha imekuwa ngumu, hawapati maendeleo. Je, unaona hawa watu ndio watamwamini tena William Samoei Ruto na kumpatia muhula mwingine pale mwaka wa 2027? Watazamaji wangu nakomea hapo, lakini sijui mko na yapi ya kusema kuhusiana na hii ziara ya William Samoei Ruto kutoka kule kanisani mpaka kule ground. Unaona kweli William Samoei Ruto ako na matumaini ya kupata kura za watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments ya mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.